Baadhi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza na cha pili katika shule ya sekondari Kaseme iliyopo wilayani Geita wanakaa chini na wengine kukalia viti vya plastiki bila kuwa na meza wawapo darasani. Na kama tunavyoelezwa na Esther Sumira, mazingira hayo si rafiki kwa wanafunzi hao.
Shule ya Sekondari Kaseme ina jumla ya wanafunzi 1195, inakabiliwa na upungufu wa viti na meza 320 kwa ajili ya wanafunzi, hali inayosababisha wanafunzi hao hasa kidato cha kwanza na cha pili kutumia viti vya plastiki bila kuwa na meza za kuandikia.
Kipindi cha nyuma tulikuwa na tatizo hili la kukosekana kwa madawati lililokuwa linapelekea mpaka wanafunzi wengine wanashindwa hata kuendelea na masomo, sababu walimu anapokuwa anafundisha, mtu amekaa chini, mwanafunzi amekaa chini, hawezi akamuelewa mwalimu vizuri. Kwa hiyo hili tatizo lilisababisha baadhi yetu kuichukia shule.
Usafi hakuwa vizuri, ilikuwa inatuletea matatizo mbalimbali ambayo yakiambatana, wamekuja wasafi lakini wakifika shuleni kwa sababu madawati ni machache, wengi hawana, walikuwa narudi hawako wasafi.
Kutokuwepo kwa viti na meza kunawafanya wanafunzi kutokuwa na mkao mzuri darasani na hivyo walimu kushindwa kumfikia mwanafunzi mmoja mmoja wakati wa ufundishaji.
Tulikuwa tunapata shida sana katika teaching practice. Unapokuwa unafundisha watoto wakiwa wanaandika kwenye paja, ni kazi sana kuwamudu na kuwamonitor wakati wa ufundishaji.
Katika kutatua changamoto na kuwanusuru wanafunzi hao, mgodi unaomilikiwa na serikali wa Buckreef uliopo karibu na shule hiyo umetoa jumla ya madawati 300 yenye thamani ya milioni 30.
Mine starts to build, we go from a little bit of production to more,
Na jinsi mgodi utakavyoendelea kukua, kuwa na uzalishaji mkubwa zaidi, ndivyo vile vile tutategemea kuwa na mchango wa ziada katika maendeleo ya jamii yetu na shule zetu pia.
So we hope expect that we will be able to work with you to help build your communities and to help build schools.
Mgodi wa Buckreef wametuletea madawati 300 yenye siti mbili mbili ambayo wanaweza wakakaa wanafunzi 600. Kwa hiyo kwa tatizo letu la upungufu wa madawati na viti litakuwa limepungua.
Tatizo la upungufu wa viti na meza si kwa shule ya sekondari Kaseme peke yake, bali ni kwa shule za sekondari zilizopo katika wilaya ya Geita, kwani hadi sasa kuna upungufu wa viti na meza 10,000.
Mwaka jana waliomaliza kidato cha 4 walikuwa 4,000, lakini watoto walio faulu kwa kidato kuja kidato cha kwanza mwaka huu wa 21 ni 11,776. Kwa hapo ndipo tatizo linapokuwa linakuwa linatokea hapo.
Esther Sumira, Azam News.